Kutangulia kwa Ayra Starr kwa Tyla kwa Tems sio mchongo.
Yeah.
Huyu binti huyu ana kitu kikubwa sana.
Wamechelewa kumzingatia.
Wamechelewa tu kumzingatia ama pengine management ya nini ile ya Mavin Record ambayo Bwana Don Jazzy alikuwepo, kuna namna ilikuwa haimfanyii usawa huyu binti kwenye hiki kitu ambacho anafanya. So for now
Unachokiongea pia Tiwa kakiongea hicho. Na masharti pia umeyapenda lakini.
Masharti Kinyamwezi.
Yeah, mimi nimependa.
Na kuhusu masharti, unajua mimi niliwahi kusema na ile ilikuwa before Ayra hajaenda Roc Nation na hata kupewa hayo masharti. Niliwahi kuzungumza kuhusu issue ya wanawake kuolewa Tanzania. Kama unakumbuka stories za Zuchu na nini. Nikasemaga mimi niligusa nikasema kwa sasa hivi sio wakati sahihi wa mtu yupo kwenye game sio, ana hata miaka 5 ndo ana shine alafu wewe uende kuolewa kwa sababu ndo time yako ya mavuno umechanua pale. Kwa hiyo nikasema at least angeolewa baada ya miaka 35 au miaka 40. At least kwa sababu tayari unakuwa na vitu vingi hapa umesha vi-implement na unakuwa well established kwenye mziki. Kiasi kwamba kama ambavyo amefanya Rihanna. Rihanna anazaa almost 40 above. Umeelewa sijui? Na anapiga double double kwa sababu alichelewa. Na hiyo ndo nguvu ya management za wasanii wenzetu huko nje, wanajua kabisa majukumu ya mtoto na kuolewa sometimes huwa yanachelewesha. Naweka pesa yako milioni, naweka pesa milioni 200 ya kukupeleka mjini, kesho unakuja unatematema mate na limao jingi, umepata ujauzito. Nashindwa kukuelewa. Kwa hiyo masharti ya Roc Nation ndio sahihi, na hata management za Bongo ziwe na masharti hayo.
Zinapaswa ziwe.
Lakini unajua Roc Nation haja walikwenda mbali sana. Sio tu kuwa na kuolewa na vitu kama hivyo, usio na boyfriend ambaye utamweka kwenye public. Yaani kama unaye, chill naye.
ni nzuri, Sawa,
Na hiyo ni sawa. Hiyo sio tu Roc Nation. Mimi nadhani hiyo hata inapaswa kuapply kwenye maisha ya kawaida ya mtu ambaye ni brand.
Na sasa kibaya ni kwamba
Huwezi kuwa unapost kila kitu.